Muulizaji anasema, ikiwa mama yangu alikufa hata kabla ya kunyonya maziwa, yani kabla yeye kunyonya maziwa yake, na anasema amelelewa na mama wa kambo mpaka ukubwani mwake, kutokana na uwezo wake kwa kumfanyia haji, yani hija, ni wa mtu mmoja. Je, ni yupi ambaye anastahili kupewa upaumbele au kipaumbele baina ya mama mzazi na yule wa kambo ambaye amemlea? Jawabu ni kwamba bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia mara nyingi kuwafanyia wema na ihsani wazazi wawili, na hilo ameliambatanisha Subhanahu wa Ta'ala na ibada ya kumwabudu yeye Subhanahu pale aliposema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Yani Mwenyezi Mungu amehukumu na ameamua kwamba msimwabudu yoyote isipokuwa yeye, na wazazi wawili muwafanyie ihsani. Vile vile amesema Subhanahu wa Ta'ala, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na tumemuhusia mwanadamu au mtu kuwafanyia wazazi wake ihsani. Kisha baada ya hapo akataja Subhanahu wa Ta'ala namna alivyojitolea mama katika kumchukulia mimba yake hata kumzaa na mpaka kumnyonyesha na kumwachisha ziwa. Akasema Subhanahu wa Ta'ala, hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan, na pahali pengine alisema hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Kisha ndo akasema wafisaluhu 30 shahra, na hapa akasema wafisaluhu fi amaini, yani shkur li wa liwalidayka ilayya almasir. Kwa hivyo baada ya kutaja kwamba anahusia wafanyiwe ihsani wazazi wawili, akataja namna alivyojitolea mama kwamba akamchukulia mimba yake kwa tabu na akamzaa vile vile kwa tabu, kwa maana akapata usumbufu mkubwa katika kumchukulia mimba na vile vile katika kumzaa. Kisha akataja kwamba hiyo mimba yake mpaka kumnyonyesha mpaka kumwachisha ni miezi 30, yani hiyo yote yumo katika shida. Kwa hiyo ikiwa hakumnyonyesha, amefariki kabla kumnyonyesha, inatosha ile tabu ambayo kamchukulia au kaipata kwa ajili yake wakati alipokuwa mjamzito, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, yani amebeba mimba yake kwa tabu na amemzaa vile vile kwa tabu. Kwa hivyo inatosha hivyo vile kuwa yeye ni asli ya huyu mtoto, kwamba yeye ndio sababu ya kuwepo kwake. Vile vile hiyo inatosha kwamba anastahiki mama kufanyiwa ihsani kubwa na wema mkubwa, mbali ya kwamba kapata shida katika kumchukulia mimba na vile vile kapata shida wakati wa kujifungua mimba yake. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au mtume wake sallallahu alaihi wasallam vile vile ameonyesha kwamba mama ana haki zaidi kuliko hata baba. Wakati alipoulizwa nani ambaye anastahili zaidi mimi kukaa naye kwa wema na ihsani, basi alimjibu yule alimuuliza, yani mama yako. Akamwambia kisha nani? Akamwambia mama yako. Akamwambia kisha nani? Akamwambia mama yako. Mara tatu anamjibu kwamba ni mama yako. Halafu mara ya nne ndio akamwambia baba yako, kisha aliyekaribu zaidi, na baadaye aliyekaribu zaidi kufuatia huyo katika waliokuhusu. Kwa hivyo bila shaka haki ya mama ni kubwa kuliko hata baba, na kwa ajili hiyo bila shaka katika huyo mtoto anapokuwa anataka kumfanyia hija mzazi wake au huyo aliyomlea, basi bila shaka anatakiwa amtangulize mama aliyemzaa, hata ikiwa hakumnyonyesha, kutokana na haya ambayo imetangulia. Vile vile kuna riwaya ambayo inasemekana ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Wenye elimu wanasema haikuthibiti kwamba imetokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini imemalizikia kwa Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Nayo inasema kwamba Ibn Umar, Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, naam, afwan, hii hadithi inatokana na Ibn Umar, man Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, lakini haikufikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba maneno yale hakuyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wenye ilmu wanasema hii hadithi ni mawquf ala Ibn Umar, kwa maana yanatokana maneno yaliyosemwa na Ibn Umar, sio na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nayo ni kwamba Ibn Umar alionekana akiwa na tufu kule Makka katika Al-Kaaba, na tufu Al-Kaaba akiwa yupo pamoja na bwana mmoja kutoka Yemen, na huyu bwana alikuwa amembeba mama yake mgongoni anatufu naye, na huku anasema inni laha ba'iruha almudhallal in udhirat rikabuha lam udhar. Yani anasema hiyo beti ya shairi kwamba mimi kwake yeye huyu mama yangu ndiyo ngamia wake aliyekuwa mdhalilifu, hata ikiwa watatishwa ngamia wake, basi mimi sitotishika, kwa maana mimi nitatulia, nimwache yeye akiwa mgongoni kwangu ana raha na sitomshitua kabisa. Kwa hivyo alikuwa akiusoma ubeti huo au akiusema ubeti huo huko na tufu na mama yake akiwa kambeba mgongoni. Kisha bwana huyu Myaman akamwambia Ibn Umar, aturani jazaituha, unaniona mimi nimemlipa ihsani yake? Ibn Umar akasema la wala bizafratin wahida, yani la, hapana, hutakuwa umemlipa wewe ihsani yake, bali hutakuwa umemlipa hata mhemo wake mmoja, yani vile alivyokuwa akihema kwa usumbufu wa kujifungua mimba yako, basi hata ule mhemo mmoja aliokuwa akiuhema wakati anajifungua mimba yako, wewe hutakuwa umemlipa kwa kuwa umembeba mgongoni unatufu naye katika hali hii anapokuwa yeye hajiwezi kutufu mwenyewe. Kwa hivyo Ibn Umar hapo anaonyesha kwamba ihsani mama mtu hawezi kuilipa kwa ihsani ndogo kama hii. Kwa hivyo bila shaka kutokana na haya huyu mtu ambaye anataka kumfanyia hija mmojawapo baina ya mzazi wake, mama yake aliyemzaa au huyo mama yake aliyemlea, bila shaka ikiwa hana uwezo ila wa kumfanyia mmoja, atapaswa amtangulize kwanza mama yake aliyemzaa. Halafu tena Mungu akimpa uwezo atamfanyia vile vile huyo ambaye kamlea, kwa sababu bila shaka huyo anastahili naye kulipwa wema na ihsani, na Mwenyezi Mungu amwafikishe kuifanya hayo yote. Wallahu.